Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kwa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada WOLPER. Juma Lokole bana ameweza kuposti hapa video moja, mwanadada WOLPER alikuwa akifanyiwa interview, akawa anaulizwa kwamba hivi kwa sasa wewe na Rich Mitindo mna muda gani hampo pamoja, kwa sababu Rich Mitindo inasemekana sasa hivi ni kama miezi 4 hayupo na mwanamke wake ambaye ni WOLPER. Yupo kikazi, yupo nje ya nchi, yupo kikazi, anapambana kwelikweli kuhakikisha mambo yanaenda sawa, anazidi kupata mapesa. Sasa WOLPER akawa ameulizwa kuhusiana wewe unamwaminije mwanaume wako sasa hivi miezi 4 yote hayupo Tanzania, yupo kule nje. Je, huhisi labda kama mwanaume anachiti, hauhisi mwanaume wako anaweza kawa anatembea na wanawake wengine kule? Lakini WOLPER kitu ambacho aliweza kuja kuizungumza, yeye alikuja akisema kwamba kiukweli kulingana na taarifa ambazo huwa anazipata, kulingana na vitu ambavyo huwa anavisikia, kwamba mwanaume mara nyingi yeye ni mtu ambaye kila siku inatakiwa afanye mapenzi. Hizo ni taarifa ambazo huwa anasikia kutoka kwa marafiki zake wa kiume, lakini pia hata marafiki zake wa kike wanamwambia mara nyingi wanaume wao ni kila siku kukutana kimwili na mwanamke. Anaweza kapitisha siku moja siku mbili, lakini inayofuata akawa na mwanamke. WOLPER akasema kwamba mimi kiukweli nimeshaona siwezi kumzuia mwanaume wangu ashindwe kutembea na mwanamke mwingine kama mimi sipo, kwa sababu anasema kwamba itamtesa, atateseka. Akikaa muda mrefu bila kutembea na mwanamke itamtesa, huenda akaja akapata madhara, akapata mashida, matatizo. Kwa hiyo anasema kwamba yeye ameshaamua kuacha tu na kuruhusu, kwamba hajamruhusu moja kwa moja kwamba wewe unatembea na wanawake, lakini alimwambia kwamba wewe ukijisikia kutembea na mwanamke basi naomba utumie kinga, kwa sababu najua huwezi kuvumilia muda wote huo ukakaa bila kutembea na mwanamke. Miezi ya sivi 4 hatupo wote. Je, hizo hisia zako unazifanyaje? Unazipeleka wapi? Kwa akamwambia kwamba jitahidi sana pale ambapo utakuwa umepata hisia, unataka kukutana na mwanamke, basi naomba utumie kinga ili kuepusha kuja kupata maradhi na vitu vingine kama hivyo, au kubebesha mimba ukajikuta unapata watoto wengi zaidi, wakati bado hata majukumu mengine ya kifamilia, familia yetu haujayamaliza. Kwa ndio kitu ambacho WOLPER amemruhusu mwanaume wake. Kitu hicho bana, kiukweli watu wengi wameshangazwa, wanasema kwamba he, hivi ni kweli kabisa mwanamke unamruhusu mwanaume wako afanye vitu kama hivyo? Kwa hiyo WOLPER wamemwona kama vile mtu wa tofauti kabisa wanawake wengine, yani mwanamke kabisa kabisa wewe unamruhusu mwanaume wako kwenda kutembea na wanawake wengine. Wewe unasema kwamba Mama P, kwa jibu lako nimelipenda sana. Yaani kikweli miongoni mwa watu ambao wanajielewa basi ni wewe. Huyu ni mwanaume, yaani ukiona mtu amesapoti kitu ambacho amekiongea WOLPER, basi ujue ni mwanaume. Wanawake wengi wanapinga, wasema hawa watangazaji wana maswali ya kijinga sana, mimi siwezi kujibu upuzi kama huo. Wasema kwamba akimwambia mke wangu nina mtoto nje, hapo acheke hivyo hivyo. Kama kweli wewe unajua maana ya kupenda. Wewe hujui, wanaambia wewe hujui maana ya kupenda. Yaani mimi mwanaume wangu kabisa nimruhusu aende akatembee na mwanamke mwingine, siwezi, bora uniue. Wasema ndio Mchaga mwenzangu, sisi tuko hivyo Wachaga, hatunaga roho mbaya. Yaani sisi kukuruhusu ukadate mwanamke mwingine ni kawaida kabisa. Jamani, huyu mwanamke ana roho ngumu mno, mimi siwezi kwa kweli, mimi siwezi, bora uniue. Sasa kwamba akimwambia ipo siku atamletea maradhi, jamani, aendelee ajiaminishe kwamba mwanaume wake eti nishamruhusu, atakuwa na kuchita hata kama akiwa na wewe. Ni swala la muda tu, wewe endelea kujipa matumaini ya namna hiyo, utakuja kujuta siku moja. Mpuzi wewe, eti namruhusu. Wasema kasema nani mwanaume lazima acheat? Hizo ni mindset zenu za kijinga. Wanawake wa Kiafrika mna mambo ya kijinga kweli kweli. Kwa hiyo nani amekwambia akikaa muda mrefu bila kutembea na mwanamke atapata madhara? Huo ni ujinga tu na fikra zenu ambazo hazina maana. Wasema kwamba I hope one day people wataelewa nini alichomaanisha.
Mwanaume ana force hicho ana force hicho tendo kila siku huyo wanasema kwamba mimi mume wangu ikitokea ananionyeshea ana cheat tunaachana, cause naamini wapo wanaume waaminifu kwa wake zao. Nonsense. Hii mindset yenu ya Kiafrika sitaki kabisa. Kama sisi twaweza vumilia, kwa nini yeye asivumilie? Mimi siwezi kudate na mwanaume ambaye ananichiti. Wanasema mwanamke kashapigwa na kitu kizito mwanzoni, hakuwa hivyo. Wanasema kashaona matukio, ameamua kujiwahi, maskini wa Mungu. Inaonekana kabisa kapani kimaelezo hajitoshelezi. Wasa bora tuwe zako kama Mama P. Tofauti na hapo unataka presha ya moyo tu, kutanuka na kupata kisukari bure. Kwanza muda wote huo uko China anafanya nini? Mimi siwezi, nina wivu aisee, tena wivu wa kufa, siwezi kuvumilia. Wasema Masawe apewe maua yake, huyu dada ana moyo wake wa kipekee sana. Mimi na WOLPER pamoja kama ni kucheat, please tafuta peace kali tu yenye nikijua hata mimi najihurumia zangu. Si kamaanisha nini? Wasema akasema kweli mwanaume hachungwe aisee. Yaani wa peke yako bado hajaumbwa tena. Hawa watu wetu wa Bongo unaweza kuwa unampa kila kitu kila siku na bado anakuchiti, anakuacha ndani, anaenda kuzagamua, akupeleka moto kwa mwanamke mwingine. Tuishi nao tu hivyo hivyo, ila sio ndugu zetu hawa viumbe, yani si watu wa kuamini. Wasema hapa akazungumzia wanaume wa Mwanza na Mbeya, si wanaume hawa wa Dar es Salaam. Hakuna mapenzi hapo, washachokana hawa watu, tayari kimeshaumana. Hapo sawa, mimi mwenyewe nilimwambia mume wangu achiti, lakini kiakili, chiti na mtu mwenye mpunga wake, bora asiniletee magonjwa. Waliumbwa hivyo hawa viumbe, ukimkataza ni jambo la bure, atakuchiti na wewe utambulia maumivu tu. Kwa hiyo mimi nilimwomba tu asinifanyie ukatili wowote wa kijinsia, ila kama ni kuchiti achiti kwa akili sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Na maoni gani comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel pendwa Together Online, usahau kusubscribe kujihakikisha kabisa na update zote sisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.